Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Pendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako Imani O Katana nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Neno letu la leo tunalipata kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na ule mstari wa 19. Matendo ya Mitume sura ya 3 na ule mstari wa 19 imeandikwa, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee, ziweko nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Na tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakuinua wewe mfalme wa wafalme, Bwana uketie juu, Bwana mwenye kustahili sifa. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani wa kufanana na wewe Mungu wetu? Matendo yako ni makuu, matendo yako ni ya ajabu. Watupenda upeo, e Mfalme, unatuwazia yaliyo mema Mungu wetu. Twakubariki tena kwa ajili ya asubuhi ya leo, twakutukuza tena kwa ajili ya siku hii nzuri ulioifanya. Twajikabidhi mikononi mwako Bwana kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Asante na tunakushukuru Mungu wetu. Amen. Ndugu yangu mpendwa, ujumbe niliousoma ni maneno ambayo mitume walikuwa wanawaambia Wayahudi waliokuwa wamekusanyika kushangaa jinsi ambavyo watu hawa waliokuwa wakimgojea Bwana wakiwa wamejifungia, wakiwa wanaogopa, wakiwa wamejificha. Biblia inasema ghafla kukatokea uvumi kutoka juu mbinguni kama upepo, na zikawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Maandiko anasema wote wakajawa Roho Mtakatifu wakapata ujasiri. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, wewe uliye mwoga, wewe unayeogopa, unaogopa hata kudai haki zako, unaogopa hata kukumbusha watu wakupe haki zako, umekaa kinyonge kinyonge. Ni wakati ambao mtu akikukanyaga unapaswa kumwambia umenikanyaga. Lakini kama mtu amekukanyaga alafu umekaa kimya, mtu anaweza kafikiri amekanyaga jiwe. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuja nikwambie wewe unayeogopa kudai haki yako, Bwana akupe ujasiri, iwe kwa message, iwe kwa namna yoyote, dai haki yako na Bwana atakuwa pamoja nawe. Biblia inasema watu hawa waliokuwa wakiogopa wakatoka kwa nguvu, wakaanza kuhubiri. Watu wakakusanyika, wakawa wanashangaa wakizania kuwa wamelewa. Lakini Petro akasimama katikati yao akasema, sasa ni saa 3 asubuhi, hawawezi kulewa, tusingeweza kulewa, maana wanaolewa wanalewa usiku. Maandiko anasema Petro akaanza kuambia, tubuni basi mrejee. Na huu ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo. Pendwa msikilizaji unayenisikiliza, tubu basi urejee. Yamkini yako mambo mabaya unayajua, uliyatenda yakawa chukizo kwa Mungu, yamekuwa mambo mabaya yanamuuzi Mungu wako, lakini Bwana anasema yeye hajakuchoka bado, yeye hajakukinai bado. Anachokitaka kwako anasema utubu. Tubuni basi mrejee. Ziweko nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwako Bwana. Ziko nyakati za kuburudishwa Bwana ameziandaa kwa watu wanaotubu. Tubuni basi mrejee. Tubu basi urejee, mpendwa wangu. Matendo unayoyafanya yamekuwa chukizo kwa Mungu. Unafanya mambo yasiyofaa, unafanya mambo yaliyo mabaya.
Yamekuwa chukizo kwa Bwana, lakini Bwana anasema tubuni basi mrejee, maana alikuja kuwaokoa waliopotea. Biblia inasema, Yesu anasema na alikuja kuokoa wale waliopotea, na alikuja kutafuta kilichopotea. Wewe uliyepotea kwenye dhambi, umepotea kwenye uovu, ni siku yako leo. Ni siku yako leo. Bwana amekutembelea asubuhi ya leo. Ni kweli ulikuwa unamtumikia Bwana ukageuka, umeacha njia, umekuwa mbaya kuliko mwanzo. Mungu amenituma asubuhi ya leo kupitia ujumbe huu, anasema utubu basi urejee. Ziweko nyakati za kuburudishwa, nyakati ulizokuwa nazo awali, nyakati za kufurahia maisha, nyakati za kumshukuru Bwana, nyakati za kumtukuza Bwana. Bwana anasema utubu basi urejee. Rejea msalabani kwa Bwana, rejea katika mkono wa Mungu aliye hai. Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Leo ikiwa ni siku ya ibada, siku ya Jumapili, Bwana ana mpango mzuri na wewe ndugu yangu mpendwa. Tubu basi urejee. Hujaenda ibadani muda mrefu, leo iwe siku yako ya kwenda ibadani. Leo iwe siku yako ya kumwabudu Bwana. Leo iwe siku yako ya kulitia jina la Bwana. Imeandikwa, kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Bwana anataka kuokoa maisha yako, anataka kuokoa uzao wako, anataka kuokoa wewe uliyekuwa umepotea kwenye tope la dhambi, atakusafisha. Anasema yeyote atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Litie jina la Bwana akuokoe. Biashara ya ukahaba umeifanya, unatoka nje ya ndoa, unafanya uovu. Bwana anachukizwa na dhambi unazozifanya. Unavuta bangi, unafanya ulevi, unatenda maovu kama kwamba Bwana hakuoni. Mungu amekuona, amenituma leo, umefungulia klipu hii. Bwana ana haja na wewe, Bwana anakuhitaji. Tubu basi urejee. Ziko nyakati Bwana ameziandaa, nyakati za kuburudishwa, nyakati za kufurahishwa, nyakati za kutendewa mema. Tubu basi urejee. Umepoteza haki zako, umepoteza haki zako kwa sababu ya dhambi. Maana atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, atendaye dhambi ni mtumwa wa Ibilisi. Yesu aliwaambia, ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi, maana matendo yake ndiyo muyafanyayo. Asubuhi ya leo, mpendwa wangu, inuka, mkatae Ibilisi, zikane njia za Ibilisi, na Bwana atakuokoa na kukupa neema. Ikiwa asubuhi ya leo uko tayari kuacha njia zako mbaya na kumfuata Yesu, nataka niombe kwa ajili yako, nataka nilitie jina la Bwana kwa ajili yako. Fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote, E Bwana, nilizozitenda, unitakase kwa damu yako, unioshe kwa damu yako, maana mimi sistahili. E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu. Weka mikono yako sasa kifuani niweze kulitia jina la Bwana kwa ajili yako. Bwana wa uzima, na kushukuru tena kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye asubuhi ya leo ameamua kuanza siku yake vizuri kwa kupokea nguvu ishukayo kutoka juu. Kwa jina la Yesu Kristo, namkabidhi mikononi mwako e Bwana, namkabidhi mikononi mwako e Mungu uliye hai, kwa utukufu wa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe wastahili sifa, utukufu na heshima ni vyako Bwana wa mabwana, ni vyako Mungu wa miungu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo ninamfungua Bwana, ninamwacha huru kuanzia sasa. Damu yako inayonena mema inene mema kwa ajili ya mtu huyu, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukuzwe, uinuliwe Mungu wetu unayetupenda upeo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nakushukuru na kukutukuza. Damu yako Bwana inene mema kwa ajili ya mtu huyu, na umwinue na kumsaidia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ndugu yangu mpendwa, ikiwa siku ya leo umeamua kumpokea Yesu, umeamua kuacha njia zako mbaya, au ulikuwa umeokoka na ulirudi nyuma na sasa unataka kurudia Basi hakikisha siku ya leo ni siku ya Jumapili, nenda ibadani, nenda kwenye kanisa linalohubiri wokovu, na Mungu atakuinua na kukupa neema nyingine tena. Au tafute mtu yeyote ambaye unafahamu kuwa ameokoka, mwambie akusaidie kwa habari ya kukua kiroho. Lakini pia uweza kunijulisha kwa 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Na Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na siku njema siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.